Mdude Nyagali ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameonyesha ni kwa namna gani amechukizwa na swala la rushwa. Sasa kupitia kwenye kurasa yake mtandao wa kijamii ameweza kuposti posti tatu. Ya kwanza inasema Lissu alipozungumza kuhusu rushwa, pesa chafu kutoka kwa Abduli, mlisema hana ushahidi. Leo kwenye uchaguzi wa Bavicha mmoja wa wagombea amekamatwa na mapesa mengi akigawa kwa wajumbe. Alipoulizwa anadai alikuwa akiwasaidia pesa kidogo. Lakini posti nyingine inasema kwamba kwa wale wageni ambao hawajui mambo ya uchaguzi ndani ya vyama na kadhalika. Jambo la kwanza, posho za wajumbe hutolewa mapema tu wanapowasili na wahasibu walioteuliwa pamoja na viongozi hadharani kwa kuhakiki majina kisha kusaini. Jambo la pili, posho huwa haitolewi chochoroni kama hivi kwa kificho tena na mtu asiyekuwa mhasibu wala sio kiongozi wa ngazi husika. Jambo la tatu, posho huwa haitolewi katikati ya zoezi la uchaguzi linaloendelea kama hiyo. Jambo la nne, nauli hutolewa baada ya zoezi kukamilika hadharani kwa kila mjumbe kuwasilisha tiketi yake kwa wahasibu. Kwa kifupi, hiki kinachoendelea Mlimani City ni rushwa na hongera sana vijana kwa kudhibiti. Lakini posti nyingine ilikuwa inasema nafasi ya kiongozi ama ya kisiasa ndani ya Chadema ni za kujitolea, hazina mshahara. Sasa mtu anapotoa rushwa ili achaguliwe kwenye nafasi ya kujitolea ambayo haina mshahara, lengo lake ni nini kama sio kuwauza kwa Betina? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mdude Nyagali kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na rushwa ambayo imekuwa ikiendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema upande kwa Bavicha. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapo. Mtu anasema inawezekana siasa ni biashara kama biashara zingine, maana sasa ninaona CCM imekuwa kama Chadema na Chadema imekuwa kama CCM. Mwingine anasema hao ni wala rushwa ndo wanatoa rushwa ili wapate hizo nafasi. Mwingine anasema bora Lissu alisema mapema hizi pesa zingesumbua kimya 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 kimya, ila kwa sasa kila mtu anajua hizipo. Mwingine anasema chama kilichohesabika kama mkombozi wa nguvu ya umma, kumbe ndio kuna mambo ya ajabu kiasi hichi mpaka tunaandamana kujua tuna pambania kesho yetu, kumbe kuna watu wa ajabu namna hii. Mwingine anasema yani kama ndizo klipu ushahidi wenu wa rushwa, anaanza kupata wasiwasi na nyinyi mnayafanya ni kwa manufaa ya nani aisee? Hakuna mtu anayependa rushwa au kutetea rushwa, ila sio hizo drama mnazotengeneza za kuchafuana mambo ya ajabu kiasi hiki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.